Neno tabaraka fi lughati alarabia fi'lu madhin la yansarif, ni kitendo cha fi'lu madhin. Fi'lu madhi ni kitendo ambacho kinaelezea wakati uliopita, lakini la yansarifu, ambacho hakisarifiki, bimaana huwezi kukitumia katika wakati wa sasa au wakati ujao, wala huwezi kuleta fi'lu amri katika kitendo hiki, wala huwezi kuleta ismu fa'il wala ismu maf'ul, bimaana huwezi kusema tabaraka, yatabaraku, tabarak, mutabarikun, mutabarakun. Fi lugha al-arabia istimal kitendo hiki katika hii tasrifi hakuna, maana kitendo ambacho kipo katika sigha moja. Wa huwa maakhudhu min albaraka, ni kitendo ambacho kimechukuliwa kutokana na neno ambalo ni albaraka. Na hii baraka, neno hili lina maana nyingi, lakini maana kuu ni mbili. Maana ya mwanzo alkathra au alkathra ni wingi. Tabaraka manake ni wingi wa kitu. Tabaraka min kulli khairin, lakini huu wingi unakuwa ni katika kheri, manake ni wingi katika kheri. Baraka, albaraka manake ni wingi katika kheri. Wa asluha, na asili yake bimaana alarabia annama wa ziyada, ni kukua kitu na kuongezeka, ukisema tabaraka. Kwa hiyo ukisema hii aya ilivyokuja tabaraka alladhi, hii itakuwa kwa hii maana ya wingi kuongezeka kitu, itakuwa na maana ai kathura khairuhu wa ihsanuhu, kwamba kheri zake zimekuwa nyingi sana na ihsani zake zimekuwa nyingi sana. Watazayadat barakatuhu, na baraka zake zimezidi sana. Ukitafsiri neno hii tabaraka alladhi, maana kitakuwa zimekuwa kheri zake ni nyingi sana na ihsani ni nyingi sana kwa waja wake, na baraka ambazo amezipeleka kwa waja wake ni nyingi sana, huyu ambaye katika mikono yake upo ufalme. Tayeb, hii ni moja katika maana ambazo zimekuja katika neno tabaraka. Lakini maana ya pili, kitu kuwepo katika sehemu, kuthibiti, kuto kuondoka. Yuqalu, inasema baraka albair, maanake ngamia amepiga magoti sehemu, maanake amefika sehemu ametulizana, amekaa, haondoki. Tunasema baraka albair. Idha anakha fi mawdhihi falazimahu wa thabata fihi, ikiwa atasimama katika sehemu yake na akabakia hapo bila kuondoka, tunasema baraka albair. Wa kullu shay'in thabata wa dama faqad baraka, kuna kila kitu ambacho kinakuwa kimethibiti sehemu na kikadumu, yani kimethibiti sehemu lakini kikadumu, kikaendelea kubaki, tunasema baraka, kime baraka hivyo. Kwa tunaposema katika aya hii tukuchukua maana hii kwamba kuthibiti na kubakia katika sehemu, tunakuwa na maana ay thabata wadama khairuhu ala khalqihi, kwamba zimethibiti na kudumu khairi zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake, manake si zenye kuondoka daima. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaletea kheri viumbe wake.